Kwa mujibu wa mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika eneo la Merille hapa jimboni Marsabit, Bi Rose Orguba, ni kuwa watoto wengi hupitia dhuluma za kijinsia haswa wakati huu wa likizo. Akizungumza na meza ya habari ya Redio Jangwani kwa njia ya simu, Bi Orguba ametaja kwamba baadhi ya wazazi hutumia nafasi hii kuwakeketa wasichana na hata wengine kuwaoza, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Kadhalika, Bi Rose ametaja hoja ya kuwapa watoto nafasi ya kudurusu na kupumzika kipindi hichi cha likizo badala ya kuwatuma fora.
Sasa shule zikiwa zinafungwa, watoto wengi huwa wanaathirika, kwa sababu hiyo ndio wakati wazazi wanapata wakati ya kukeketa watoto. Kwanza mtoto msichana ako na shida sana, kwa sababu ataozwa, yeye ni njia ya wazazi kupata mali na kupata school fees ya watoto wavulana. Ingine tena watakeketwa, kwa sababu wamejua serikali sasa haitaki, so watapata namna ya kupeleka watoto mbali ndio wapate kuwakeketa. Lakini tuko na juhudi zingine huwa tunafanya hapa kwetu Merille na Laisamis, tuna engage wasichana kwa football, wacheze football ndio wasipate nafasi ya kwenda nyumbani kukeketwa. Watoto wavulana pia wanaathirika, kwa sababu kuliko wakae chini wasome wapate hata kufanya homework zenye walipewa kwa shule, wanaenda kuchunga mali huko msituni. Dhulma ya watoto inakuwa ya hali ya juu wakati shule zimefungwa.
Kuhusiana na suala la vijana wadogo chini ya umri wa miaka 18 na ambao wanaendesha bodaboda katika kipindi hichi cha likizo, Bi Rose ameonya kwamba hilo linahatarisha maisha yao.
Ni kitu pia tumeona hapa kwa wingi sana, kwa sababu saa hii shule zikiwa zimefungwa, unakuta ni watoto wadogo wanaendesha bodaboda. So polisi wachukue jukumu lao la kuhakikisha mtu yeyote mwenye hajafika umri na hana kitambulisho asiendeshe bodaboda, kwa sababu pia inaleta adhari hata kwa ule mtu anabebwa, kwa sababu hawa watoto hawana license na tena hawajui hata kuendesha vizuri.
Amewaonya wazazi kwamba hakuna atakayesazwa iwapo watapatikana na makosa ya kuwadhulumu watoto.
Wazazi wangefaa kuhamasishwa kwa kwanza, kwa sababu ukiangalia illiteracy levels hapa kwetu ziko juu, na watu wetu wanafaa kujulishwa kuwa law does not recognize ignorance. Mtu ukifanya kitu ukisema hata hujui, law haijui, na wewe ukiweka sheria za kimila zako ambaye ni utamaduni yako kwa sheria za Kenya, utakuwa umeharibu. Wazazi wanafaa kuhamasishwa kuwa dhuluma za watoto waachane nazo, kwa sababu unaenda kinyume na sheria za Kenya. Constitution ya Kenya imekataa ukeketaji ya wasichana, so wanafaa kuacha kabisa ukeketaji ya wasichana na watafute another alternative method ya kufanya wasichana wa pass hiyo passage ya kukua adults. Onyo kwao, kwa sababu sasa serikali ichukue hatua kwa watu wenye watapatikana wakifanya vitu kama hizo.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.